An khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Dakika zilizotolewa hizi tano hazitoshi kuweza kutoa nasaha ndefu, lakini kama ilivyoelekezwa zile nasaha au uelekezaji wa nasaha za kuwa wataishi vipi hawa vijana wetu. Kuna ndugu yangu alitangulia na mengi akasema, yaani tunachukulia sisi ni kama chachandu kwenye mlo. Baba Kirwasha amesema mengi, na ndugu yangu mshairi mahiri kutoka Burundi, shairi lake halikuacha kona hata moja, isipokuwa kuna eneo dogo ambalo ningependa kuwekea mkazo. Ndugu zangu wanandoa, sisemi wale wapya tu, hata wale wakongwe, kwa sababu hii ni ibada kwa kweli, lazima itakuwa ina taratibu zake. Tumeshuhudia kwenye maeneo ambayo tunaishi migogoro ya wanandoa inayotokana na kutojua zile sheria za hii taasisi ya ndoa, kwa sababu mtu akishaoa ajue kwamba ameingia katika uwajibikaji. Ndoa ni ibada, lakini ni masuhulia. Al-Akhi Arif amegusia kwamba kutoka sasa hawa waolewa majukumu mbalimbali sasa yamekuwa kwa mume. Ikiwa watafanya vizuri, alhamdulillah, wakikosea dhima inarejea kwa mume. Hivyo wito wangu kwa wanandoa wote, wale ambao wanazijua sheria za ndoa waziheshimu na kuzifanyia kazi, kwa sababu zinatoka kwa Allah tabaraka wa taala, na kwa wale ambao hawazijui wakubali kupiga magoti kwa masheikh ili waelekezwe, kwa sababu ni jambo ambalo wanavyuoni wote wanakubaliana kwamba Muislamu la yahillu lahu an yuqdima ala amalin au ala shay'in illa an ya'rifa hukma. Kwa hiyo kujiingiza katika taasisi ya ndoa haitoshi tu kuwa unacheka, unafurahi mapenzi ya kimwili, lakini ziko sheria ambazo kila mmoja wetu anawajibika nazo.